Miongoni mwa stori ambazo zilikiki sana mitandaoni siku ya jana jioni na hadi leo kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram Tanzania ni pamoja na kuzinguana kwa wasanii wawili wa Bongo Flava, Billnass na Nay wa Mitego, ugomvi ambao ulimfanya mke wa Billnass, Faustina Mfinanga maarufu kama Nandy akaingilia pia, lakini vilevile tumewaona watu mbalimbali maarufu wakitia neno juu ya hichi ambacho kinaendelea kati ya Billnass na Nay wa Mitego kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba walio wengi waliona tu imeibuka ule ugomvi wa jana, lakini hawakujua ni wapi ambako walianzia na nini chanzo cha kile ambacho tumekiona jana mitandaoni. So nimeamua kukukumbusha uweze kujua ugomvi wa Billnass na Nay wa Mitego umeanzia wapi hadi hapo walipofikia. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, ni kwamba mwaka jana nadhani Nay wa Mitego alikuwa na project yake ilikuwa inaitwa Rais wa Kitaa, na akiwa anafanyiwa mahojiano na Planet Bongo ya East Africa Radio aliulizwa kuhusiana na hiyo project ya Rais wa Kitaa ilikuwaje, mipango yake, wasanii gani ambao alikuwa anatamani wawemo kwenye hiyo project na ni ugumu gani ambao anaupata haswa pale anapotaka kuwashirikisha wasanii mbalimbali wa muziki, wasanii wenzio wa Bongo Flava. Sasa Nay wa Mitego akizungumzia sakata hilo alidai kwamba ile project ya Rais wa Kitaa miongoni mwa watu ambao walitamani wawemo na watie sauti ni pamoja na mwanadada Nandy ambaye ni mke wa Billnass, lakini ilishindikana, na kwa mujibu wa Nay anasema ilishindikana kwa sababu ya tofauti iliyopo kati ya yeye Nay wa Mitego na mume wa Nandy Billnass. So Nandy alivaa ile beef ya Nay wa Mitego na mume wake ikamfanya yeye kutokutokea kwenye project kama alivyokuwa akihitajika. So moja kwa moja Nay wa Mitego alionyesha kwamba kile ambacho alikifanya Nandy kwa upande wake alikiona kama ushamba. Yeye ni msanii, ni mwanamuziki na yeye na Nay wa Mitego hawana tofauti yoyote. Sasa iweje ashindwe kutokea kwenye project kwa sababu ya ugomvi uliopo kati ya mume wake na yeye Nay? Kwa hiyo ni kama alimind fulani hivi kutokana na namna alivyokuwa akizungumza kwenye ile interview. Kwa hiyo baada ya Nay wa Mitego kuyazungumza hayo kupitia East Africa Radio, nadhani ni miezi kadhaa, miezi mingi imepita hapo nyuma. Jana Billnass pia akapata nafasi ya kufanyiwa interview na East Africa Radio na alivyofika pale kwenye interview, miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa Billnass ni pamoja na hilo sakata la yeye na Nay wa Mitego. Nini kimewahi kutokea? Shida ilikuwa nini hadi wakawa kwenye ugomvi na Nay? Kwa sababu Nay alidai kwamba mke wake Nandy kutokutokea kwenye project ya Rais wa Kitaa ni kwa sababu ya ugomvi uliopo au tofauti iliyopo kati yake ya Billnass na Nay wa Mitego. Shida ni nini? Sasa Billnass akaanza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kipo kati yake na Nay wa Mitego. Katika maneno ambayo Billnass aliyazungumza yalikuwa mengi, lakini mimi nanukuu yale machache tu. Alisema kwamba Nay wa Mitego alikuwa akitaka au aliwahi kutaka Billnass aishie jela au afie jela au zee jela. Hizo ni kauli ambazo Billnass alizitumia kwenye ile interview kwamba katika maisha yao ya huko nyuma Nay wa Mitego alishawahi kumtengenezea zengo na kumtaka yeye akaozee jela. Baada ya Billnass kuyazungumza hayo, Nay wa Mitego alidondoka kwenye moja ya clip ya hiyo interview ya Billnass. Nay wa Mitego alienda kwenye comment kwenye hiyo clip ya East Africa Radio ambao waliposti kupitia Instagram, alafu yeye aka comment ujumbe usomao hivi: msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile. Haya, hacha nikupe unachotaka. Wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukuganda wewe uende jela? Hau yani, mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Hivyo ndivyo alivyo comment Nay wa Mitego kwenye hiyo page ya East Africa Radio kwenye interview ya Billnass, kwenye clip ya interview ya Billnass. Sasa baada ya yeye kucomment hivyo, Nandy ni kama ilimkwaza, na haswa Nandy alichukizwa na jina lake kuwa mentioned kwenye hii comment ambayo ni ya kumdisi mume wake. Nandy akaja akajibu hivi, akamtagi Nay the True Boy. Nandy akaandika hivi, wewe, akaweka tusi fulani hapo ambalo sitaki kulitamka, akasema jina langu limeingiaje hapo mvuta bangi wewe? Wewe una wivu wa maendeleo, umepambana umeshindwa, umebaki kuwa shabiki wa kuibiwa mwibiwe nyie, mnacho cha kuibiwa kwanza. Endelea na chakatuchaka zako ujikomboe kimaisha, upande huu mzito babu, utasanda kitete wewe fyu. Hivyo ndivyo alivyoandika Nandy kupitia alivyoenda kumjibu Nay wa Mitego kupitia hiyo comment ambayo Nay alikuwa anamchana mume wake Nandy ambaye ni Billnass. Sasa baada ya hizo pia hiyo comment ya Nay na ya Nandy, alicomment pia Baba Levo na yeye tuliona kupitia Insta story aliandika, namshangaa sana Nay.
Kumwandama kumponda Nenga wakati yeye ndiye anayeongoza kwa umario. Alikuwaga anapigwa mpaka vibao na Siwema. Please Nay, mwache Nenga kabisa. Aliandika hivyo Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. So kama ulikuwa hujui chanzo cha ugomvi huu ambao ulijitokeza jana kwenye mitandao ya kijamii, nimetamani kukufahamisha kwamba ujue kwamba chanzo ni Nandy kukataa kuingia kwenye project ya Nay wa Mitego, na hilo Nay wa Mitego liliweka wazi kupitia hapo hapo East Africa Radio, ambapo alienda kujibu Billnass hizo tuhuma, na ndipo Nay wa Mitego akashusha kichambo kupitia comment na Nandy pia akaja akamjibu. Sasa niambie wewe kupitia comment hapo chini kwamba unahisi alichokifanya Nandy kumtetea mume wake, kwa upande wako unahisi ni sawa kama wote artist au unahisi nani ambaye amezingua katika hichi ambacho kinaendelea mitandaoni kati ya Nay wa Mitego, Nandy na Billnass? Nikuombe pia hakikisha una follow na kusubscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupeana update mbalimbali.